Msanii Dulla Makabila aelezea situation aliyopitia ama experience, uzoefu, ujuzi aliopata kutoka katika penzi lake ama ndoa yake na Zaylissa. Anasema bwana hajawahi kupitia kwenye mazingira magumu sana na mabovu na mabaya kama wakati ule. Anasema bwana alimpenda Zaylissa kinoma noma kinyama, hilo hawezi kupinga. Popote atakapoulizwa swali hilo atajibu kweli kwamba ni kweli kabisa alimpenda Zaylissa kwa moyo wake wote. So unaambiwa bwana, picha linaanza maisha hayo aliokuwa akiishi na Zaylissa. Anasema bwana yani ilikuwa imefika stage angeweza kujitundika muda wowote, kwa sababu hali ilikuwa mbaya sana kwa situation yake, na alikuwa haelewi chochote anachoambiwa, ushauri wote anaoambiwa yeye alikuwa haukubali, kwa sababu alikuwa amezama penzini kinoma noma. So mwandishi akamuuliza kuhusu huko aliko Zaylissa, inawezekana anajisifia kwa kile ambacho alikunyosha. Aha, lakini Dulla Makabila akakataa na kupinga, akasema ni kweli ana haki ya kujisifia kwa sababu ni kweli aliniweka kiganjani na alininyosha kweli kweli. Lakini pia amesema tangu hapo amepata experience hiyo kutoka kwa Zaylissa, hajawahi kupenda mtu namna hiyo. Samahani sana kwa mwanamke ambaye yuko naye kwa sasa, lakini anasema huo ndio ukweli, amejifunza kuweka balance ya moyo wake kuliko kumwachia mtu 100% jamani. Well, una lipi la kujifunza kutoka kwa Dulla Makabila na Zaylissa? Tupia comment yako kwenye comment section.